Hello everyone, welcome back to our channel. Dr. Chami here. So today we are going to learn about pneumonia. So the word pneumonia simply means a disease of a lung. So kwa Kigiriki the word pneumonia imetokana na maneno mawili ambao tuna pneumo ambao ni lungs na aya ambayo ni disease au condition. So pneumonia in a Greek word wanamaanisha kwamba ni ugonjwa wa mapafu. Sasa simply pneumonia ni inflammation of a lung tissue. Sasa why pneumonia haijaitwa kwamba pneumonitis, lakini kama tulivyozoea kwamba at the end tunajua itis ndo huwa inamaanisha inflammation, lakini wamesema tu pneumonia. Of course pneumonitis na yenyewe unaweza ukasemea, lakini most common pneumonitis huwa inatumika kwa zile non-infectious causes. Kwa hiyo kama pneumonia imesababishwa na non-infectious causes, ina maana inakuwa termed kama pneumonitis. Sasa etiology causes ya pneumonia tuna infectious na non-infectious. Umeona, but the main one are infectious. Ndio maana katika session hii tutatoku zile infectious. Sasa the main causes tuna bacteria ambao tuna huyu Streptococcus pneumonia ambao kwa kifupi huwa tunaita pneumococci. Umeona, another important one ni Haemophilus influenza ambao especially ni kwa watoto wadogo. Vile vile tuna Staphylococcus aureus ambao kwa kifupi tunaita kama Staphylococci. Mara nyingi sana Staphylococcus aureus huwa inatokea kwa wagonjwa ambao walio weak, wale immunocompromised. Vile vile tuna virus like influenza virus au wale adenovirus nenyewe wanaweza kawa ni sababu, na common ni kwa watoto. Vile vile tuna fungi ambao kwa kawaida hii sio common kwa watu wenye kinga nzuri, lakini kwa wale immunocompromised kama HIV patient na yenyewe au wale wanaotumia chemotherapy au fungi kama Candida au Histoplasma na wenyewe wanaweza kusababisha hiyo pneumonia. Sasa summary kwa kifupi ni kwamba pneumonia husababishwa zaidi na bakteria, lakini pia inaweza kutoka kwa virus au fungi kulingana na hali ya mgonjwa. The factors, ya kwanza kabisa tuna age, children below 3 years old au kwa wazee. Sasa hii sababu kubwa inakuwa ni kwa sababu ya immune system ambayo inakuwa either kwa watoto haijakomaa na kwa watu wazima vile vile inaweza ikawa imeshuka, ndio maana na wenyewe wanakuwa na riski kubwa ya kupata pneumonia. Vile vile tuna malnutrition. Sasa kama ni mtoto au mtu mzima na upungufu wa lishe, immunity pia huwa inashuka. Sasa na yenyewe ina make easy for pneumonia to develop. Vile vile tuna immunocompromised patients, mfano HIV, AIDS patients, wale cancer patients na transplant patients. Hawa wote wanakuwa wamepewa zile immunosuppressive drugs, kwa hiyo immunity inakuwa imeshuka, mwisho wa siku na wenyewe wanakuwa prone kupata pneumonia. Vile vile tuna systemic infections kama sepsis, hizo measles au virus. Umeona, na wenyewe hawa wana weaken ile immunity, mwisho wa siku mtu anakuwa prone kupata pneumonia. Vile vile tuna hizo foreign body of respiratory tract, mfano mtoto akimeza kitu kikakwama kwenye njia ya hewa, vile vile inaweza kika block na kusababisha pneumonia. Vile vile tuna upper respiratory tract infections, so hizi pre-existing respiratory tract infections kama zile common cold au hizo flu, na zenyewe zinaweza zikashuka mpaka kwenye mapafu na kusababisha pneumonia. Clinical features, let's now discuss how pneumonia presenting a patient. Sasa tutamdiagnose vipi mgonjwa wetu kwa kutumia clinical features. Sasa moja ya dalili ambayo atakayoonyesha mgonjwa ni fever.
Umeona? Kwa hiyo mgonjwa atakuwa na hiyo homa ya ghafla. Vile vile atakuwa na respiratory distress, kwa hiyo atakuwa na either anapumua kwa shida au tuna chest indrawing kwa watoto. Vile vile atapresent na cough. Sasa cough inaweza ikawa either ni productive au non productive. Vile vile kama ni productive inaweza ikawa na hizo purulent sputum au otherwise. Kwa hiyo inaweza ikawa na hizo either usaha au wakati mwingine inaweza ikawa na damu. Vile vile atapresent na chest pain and tachypnea. Sasa hii hutokana na kunapokuwepo na ile inflammation katika hiyo chest, inaweza kapelekea akapata pleuritic chest pain. Sasa usual huwa inakuwa ni sharp pain na inakuwa worse wakati mgonjwa anapumua kwa ndani, ile deep inspiration. Vile vile hiyo tachypnea, kwa hiyo mgonjwa wetu atakuwa anapumua haraka haraka. Vile vile anaweza ka present na cyanosis ambayo inakuwa especially central, au anaweza ka present na hiyo dyspnea. Sasa ukimwangalia katika midomo na vidole vinakuwa vya blue, umeona, kwa sababu ya hiyo lack ya oxygen. Kumbuka anashindwa kupumua vizuri, kwa anakuwa na lack ya oxygen ambayo mwisho wa siku itampelekea na present na hiyo cyanosis. Vile vile dyspnea ambayo ndo ita present either na shortness of breath. Sasa ukimfanyia examination utamkuta na hizi crepitation au rales. Kwa hiyo ukimfanyia auscultation ukamsikiliza katika stethoscope yako utasikia zile crackle sounds. Kwa hiyo utakuwa unasikia kama vile daftari, yani kwamba ukikusanya daftari lile unavyolifinyanga, ile ndo mfano wa hizo crackle sounds. Vile vile za present na hizo tactile fremitus. Sasa hii inaweza ikawa either ni imeongezeka kwa sababu ya consolidation, ambao consolidation yenyewe tunajua kabisa inapitisha vibration, au wakati mwingine inaweza ikawa imepungua. Umeona? Sasa hiyo decreased tactile fremitus. Vile vile ukimfanyia percussion utapata dullness. Sasa summary ni kwamba pneumonia ni inflammation katika lung tissue, na sababu kubwa ni mostly inasababishwa na bacteria ambayo tumeona ni pneumococci. Vile vile wanaweza kuwa virus au fungi. Na risk factor ni children below 3 years, malnutrition, immunocompromised na systemic zile infection. Sometimes anaweza kuwa ni hizo foreign body au upper respiratory tract infection. Sasa clinical features tumeona kama fever, cough, chest pain, tachypnea, dyspnea, cyanosis, crepitation hizo on examination na changes in fremitus. Vile vile tumeona dullness on percussion. And comment ili tuendelee kukuletea elimu zaidi juu ya medicine.